Mfungo unasemaje bwana Jeremiah? Kwa lazima umefunga au umeutupilia mbali? Eh?
Kwanza niseme pongezeni kwenu ndugu zangu. Mungu awatie nguvu, lakini mimi niko ule upande wa pili.
Maanisha Ukristo sasa.
Mimi niko ule mimi ni Mkristo, lakini natambua sana.
Lakini na nyinyi simpo kwenye kwa Eh?
Eh?
Nyinyi nasi mnafunga kwa lazima, maana siku si tunaanza kufunga na nyinyi pia mlianza kufunga, au sio wote?
Sio wote. Hiyo Kwaresima umesema ni ya Wakatoliki nadhani.
Ah.
Unajua katika Ukristo kuna tunasema denominations, yaani vipo vipengele tofauti tofauti. Kuna hawa Wakristo ni Wakatoliki, kuna Wakristo wengine ni Waanglikani, kuna Wakristo wengine wanasali katika dhehebu la Mashahidi wa Yehova. So unapata kuona kila dhehebu lina misingi yake, mikakati yake, sheria zake, ambapo hiyo sasa ndo inaleta utofauti kidogo tu, lakini Mungu ni mmoja.
Sawa. Lakini kwa upande wako wewe sasa hapo tukisema tudadavue, maana naona kabisa una kitu unaweza ukanielimisha. Tukisema tuangalie hapo, matawi ni mengi, lakini unwani ni hii moja, si ndio?
Eh, mm, mm,
Kwamba hao wote ni wa Romani, sijui Waanglikana, Wasabato, wana nani, lakini unwani ni moja kwamba wote ni Wakristo.
yeah.
Sasa ni yupi ambaye yuko sahihi hapo?
Okay, mimi nitakujibu kupitia maandiko, maana namuongelelea yeye.
Sawa.
Unaona, kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Jeremiah, hivyo hivyo tu.
Jeremia.
Ukiangalia Jeremiah 29:11 pale, Jeremiah 29:11, Mungu anasema niite, nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hivyo ndo Mungu anasema, anasema niite, nami nitakuitikia. So ina maana Mungu kwetu huwa hana dini. Mungu kwetu hana msingi wowote, hana dhehebu lolote. Ni sisi ndo huwa tunajiwekea mipaka, ni sisi ndo huwa tunajiwekea pengine migawanyiko, lakini Mungu anasema niite. Wewe ni mwizi, niite. Wewe ni mchawi, niite, naweza kukupumzisha huo uchawi.
Sasa,
Eh,
vizuri sana.
Umeona?
Lakini naam,
Wewe ni yatima, wewe ni yatima, niite. Wewe ni Muislamu, niite, nitakuitikia. Eh, nitakuonesha mambo makubwa na magumu sio.
sahihi, sahihi, Sahihi.
So mimi naamini hivyo, naamini kwamba Mungu ni baba na ni mmoja.
Lakini
Yeye ni baba wa roho zote.
ewa, ni hapo hapo uko sawa, hapo tuko pamoja.
Eh, mm,